Yes, mambo vipi mtazamaji wa M15 TV, karibu tuzungumze mengi mazuri na matamu kabisa ya kimichezo. Tuko na chuma cha Mjerumani. Yako mengi sana ambayo yametokea, lakini chuma kipo hapa kwa ajili ya kupa yale ambayo unatamani kuyasikia. Chuma cha Mjerumani, yes. Mambo yanakwenda?
Bwana, mimi nashukuru Mungu sana, niko poa. Sijui kwenu M15.
Bwana, si mambo yako burbur kabisa.
Sawa, lete maswali mwanangu.
Bwana, mji kama vile sasa hivi umezizima baada ya taarifa ya CAF. Wekundu wa Msimbazi Simba limewakuta jambo lile ambalo mlilizungumza mara ya kwanza, hatimaye CAF wameweza kutoa hukumu sasa kwa Simba, wamefungiwa na mchezo unaofuata dhidi ya Constantine.
Yeah, ni kweli Simba kama wawakilishi katika mashindano ya shirikisho barani Afrika wameliingiza taifa katika doa baya sana la baadhi ya wanachama na washabiki wasiokuwa na maadili kwenda kufanya mambo ya hovyo kabisa. Binafsi imenisikitisha, lakini nilisema mapema kabisa kwamba hiki ambacho kimefanywa na baadhi ya wanachama ambao sio wenye discipline wa Simba Sports Club, ule ni ujinga uliopitiliza. Kwa hiyo ni mambo ya hovyo. Kwa hiyo itoshe kusema tu kwamba Simba Sports Club baada ya kuibeba Tanzania kwenye mashindano ya CAF robo finali mara tano, sasa wamekuja kuipa doa ambayo hatukuitegemea kwa sababu ukiangalia, na hii imekuwa ni fundisho pia hata kwa TFF pamoja na bodi ya ligi. Wakati Simba wameng'oa viti kwenye mechi ya Simba na Yanga goli la Tambwe, ilibidi tuone mambo kama haya kwamba Simba tunaifungia wanachama wao na faini hii hapa, si ndio? Hakuna kuingia mechi tatu. Hii Simba itacheza Benjamin Mkapa au popote bila washabiki kama mechi ya pre-season, si ndio? Lakini tukuona ni muda wa bodi ya ligi na wao kupata somo hapa kwa kile ambacho CAF bodi yao wameona ni vyema waweze kutoa maamuzi haya. Mimi ninapongeza kwa sababu uhuni kama huu hatuutaki. Uhuni kama huu hatuutaki. Na niwaambie tu washabiki wa Simba na wanachama baadhi yao ni kwamba Young Africans ndio timu sahihi kwa wanachama wao na washabiki kuigwa, kwa maana ya kwamba kujifunza. Kuna wakati Yanga inakubali matokeo, imefungwa inapiga makofi, oh tumefeli, wanaondoka zao, hao hawana tabu na watu tena, kutokea Chamanzi hiyo sawa, kutokea Chamanzi. Lakini wewe umeshinda tena unakwenda kuhusika kwenye kung'oa viti. Hili ni jambo la aibu kubwa sana katika soka la Tanzania. Kwa hiyo itoshe kusema tu kwamba Simba wameitia doa taifa kwa kung'oa viti na adhabu hii kuweza kutokea. Naamini sio issue kulipa, lakini tukio kama lile hapana. Haya mambo kwenye nchi ambazo hazina maendeleo kabisa soka duniani, lakini sio kwa Tanzania, sio kwa Simba Sports Club. Sasa haiwezekani, ni mambo ya aibu kabisa, mambo ya aibu sana. Yes.
Ambokile pengine hiki ambacho kimetokea jana ambacho kimehusiana na Simba, kuna namna kimeweza kutia doa kubwa sana kwenye mpira wa miguu wa Tanzania.
Yeah, ni kweli doa ni kubwa, doa ni kubwa kwa sababu haya mambo tulikuwa tunayaona sana kwa wenzetu, nchi zao ambazo zina vurugu za kisiasa na kadhalika, lakini sisi kwetu hatuna hayo mambo. Nchi iko shwari. Wewe ni mihemko yako tu ya msongo wa mawazo na kwenda kufanya mambo ya ovyo, haiwezekani. Kwa hiyo ni doa kubwa sana, na sijajua, na moja kati, inawezekana baadhi ya wanachama wa Simba ambao walihusika kwenye kung'oa viti inawezekana hawakuwa sawa, pengine wana marejesho hawakurejesha, ndio maana msongo wa mawazo akaamua kung'oa viti. Madeni hayo, madeni yamesababisha. Lakini mtu mwenye akili timamu, akili yako imetulia, huna changamoto ya afya ya akili, huwezi ukafanya mambo ya kihuni kama yale. Yes.
Mara baada ya taarifa kutoka, taharuki ilikuwa ni kubwa sana mitandaoni, na baadhi ya mashabiki wa Simba wanadai kwamba pengine CAF hawajafanya kitu sahihi, kama wamewaonea, kwa maana wao wanadai kwamba hawakuanzisha vurugu, ila walioanzisha vurugu ni wale CS Sfaxien.
Unajua Simba walionea sana TFF na bodi ya ligi. Walionea sana. Baada ya kufanya uhuni wa kung'oa viti kwenye mechi dhidi ya Young Africans, goli la Tambwe, bodi ya ligi haikuchukua maamuzi yoyote. Sawa, hata kama ilichukua maamuzi lakini sio makali kama ya CAF. Na hapa ndio utofauti sasa wa CAF pamoja na TFF na bodi ya ligi, bodi ya ligi na bodi ya CAF. Sawa, lakini hii ni kanuni tu ya kuiweka au ni sheria tu kuiweka wao wenyewe. Natamani kuona katika msimu ujao kama uhuni huu ambao Simba ameufanya utakuwa ukiendelea kwa timu yoyote, kwa sababu ikitokea timu yoyote ambayo imekwenda kung'oa viti nchini Tanzania, maana yake Simba ndio wamekwenda kuambukiza tabia za hovyo wale watu, si ndio? Kwa sababu haya ni maisha ambayo Simba ameshayazoea. Kung'oa viti dakika sifuri tu. Wewe ukitaka kuwachanganya Simba, wewe wachanganye tu Simba, wanang'oa viti muda wote. Na hivi tuna wasiwasi nao. Bahati nzuri uwanja wa KMC una mabampa yale. Unang'oa ile chuma. Ni yale mabenchi.
Na hata hivi niombe tu kwamba Mheshimiwa Songolo Mnyonge awe makini, huenda zikaondoka zile mbao. Kwa hii Simba ilivyo, Songolo Mnyonge Mheshimiwa Meya anatakiwa makini sana. Kama timu inang'oa uwanja wa serikali, si ndio? Uwanja wa serikali mwingine wa KMC pale, tuwe nao makini, wataondoka na mbao. Amini ninachokuambia, ndio maisha ambayo amezoea wao. Ndio maisha. Tazama Yanga baada ya kukaribishwa kwenye ule uwanja wa KMC, cha kwanza wakafanya usafi. Hawa ni watu wa ajabu sana. Wakakuta mazingira ni machafu ambayo ametumia na Simba. Ikabidi wafanye usafi. Kwa nini? Maana Simba baadhi ya wanachama wao ni wachafu. Walikuwa wafanye usafi. Young Africans kwa kuongoza na Ally Kamwe wakaenda kufanya usafi kwenye ule uwanja. Maana walikuta uchafu mle ndani. Wewe ulikuwa kama unapiga manyanga, ulikuwa ni usafi. Mheshimiwa Songolo Mnyonge, kuwa makini sana na hii timu. Kwa sababu huenda machuma yale yakaondoka pale. Na sijui tutakaa wapi, maskini ya Mungu. Tunaanza kuwa na mashaka. Tunaanza kuwa na mashaka na hii timu. Hii timu haitaki kufungwa, ikifungwa na ng'oa viti. Sasa maana yake nini shehe? Si ndio hiyo Simba Sports Club? Hivi tuna wasiwasi na yale machuma ya KMC. Huenda akaondoka. Tuwe makini sana. Hii ni kuanza kulindana ana kwa ana. Kwa sababu ya uhuni hiyo ambao unaofanywa. Hii ni uhuni. Ni uhuni. Yes.
Pengine labda hiki ambacho kimetokea, Simba anaenda kucheza bila mashabiki. Kuna namna ambayo labda inaweza ikaathiri mchezo husika kama Simba asiweze kupata matokeo?
Hapana, ninachoamini siku zote ni ubora wa timu. Simba imecheza Tunisi bila washabiki, si ndio? Na ikaenda kupata matokeo chanya, si ndio? Kwa hiyo kama Simba imejipanga discipline bora katika mechi ya Jumapili, inawezekana kushinda kawaida kabisa. Mimi ninachoamini washabiki ni kama kichocheo tu fulani, lakini si kana kwamba kenda kwenda kuboost ubora, hapana. Ni kichocheo fulani kwamba wawemo kwa sababu ni familia, si ndio? Lakini wewe unaweza kuwa na uwanja huko full house na ukapasuka. Simba ilifungwa na Raja Casablanca, uwanja silujaa yule. Sasa kwa ubora wao tu na nidhamu yao tu ya kucheza na wale CS Constantine, wakiwa na ubora waweza wakaifunga hata kama washabiki hawana, ila washabiki wanamisi kuwepo mbali na timu yao. Haya, wote tukutane vibanda umiza sasa. Maana ni faida ya Azam TV. Isingekuwa Azam TV na fingekwaje? Tukutane vibanda umiza, tuache Simba wacheze wao wenyewe na waandishi wa habari. Wala hakuna shida. Sio maisha ambayo wameyataka ya kihuni.
Wametaka wenyewe.
Hii ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Yaani CAF amefanya yani Simba imefanywa ubaya ubwela na CAF. Yani imefanywa ubaya ubwela na CAF. Wewe unajikuta akili nzito, akili soda. Umekuta watu wenye akili ambayo imejaa. Ubaya ubwela ndio umefanywa Simba sasa. Malipo ni duniani. Malipo ni duniani.
Wanasema walichimba shimo na madumbukia wenyewe.
Basi. Kwa Simba imefanywa ubaya ubwela. Slogan yao ile imewageuka kwa CAF. Wanang'oa vitu, wamechukua hatua, kaeni nje huko. Si hamna discipline, hampendi mpira. Ndio.
Kwa hiki ambacho kimetokea, tumeona asubuhi afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally ameposti maoni ambayo amepokea kutoka kwa mashabiki wengine, anasema kwamba pengine tiketi ziendelee kuuzwa.